ZanTV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar amewataka wanachama na viongozi wa chama hicho kuwajibika ipasavyo katika kukitumikia chama ili kuweka mazingira mazuri ya ushindi katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Akifungua mafunzo ya siku 6 ya kuwajenga kimkakati makatibu wa chama cha CCM ngazi ya shina hadi mkoa yaliyofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Utawala wa Umma Tunguu, amewataka viongozi hao kuwa na mashirikiano ya kiutendaji ili kujiweka vizuri kuelekea mwaka 2020. Amesema kila kiongozi ana wajibu wa kutekeleza majukumu kwa kutekeleza ilani ya CCM.
Kwanza mjikubalishe kufanya kazi kwa vitendo, lakini kwa kufikiri kimkakati. Usichoke hata usiku ukilala, hata ukienda bafuni hivi ile ukikoga hivi unakumbukia kimkakati. Fikiri, fikra zipo usingizini, ukilala fikra zinakuja, lakini fikiri kimkakati, alafu ufanye kimkakati. Uwe mbunifu katibu, uwe mbunifu, wewe ndo unafanya hayo. Msikae mkavaa nguo za wanasiasa, wala msitawaliwe na wanasiasa.
Aidha, Mabodi amesema licha ya Chama cha Mapinduzi kutokuwa na tabia ya kutumbuana, ila CCM haitakuwa tayari kupakwa matope kwa kulinda maslahi ya watu.
Hali muondoshe. Sasa sisi hatuna desturi za kutumbuana, lakini taarifa inayokuja haina ukamilifu baada ya masomo haya.
Mkufunzi wa mafunzo hayo ni mkurugenzi wa Chuo cha Utawala wa Umma Dr. Mwinyi Talib Haji. Amesema mafunzo ni njia ya kupanga mikakati ya uongozi, hivyo mafunzo hayo yatawajenga kiuweledi na kufanya kazi kwa kujiamini.
Ni mategemeo yangu na mategemeo ya walimu wenzangu kwamba mafunzo haya yatakuwa na tija ile ambayo tumeikusudia ili kufika kule ambako tunakutaka tukiwa na ushindi wa kishindo kabisa.
Matawi yetu tumebakisha kule makatibu watatu hatujawaleta. Kwa hiyo makatibu hao namba tatu, tutakuja awamu ya tatu, awamu tatu, kwa hiyo tutakwenda awamu ya pili, ya tatu na ya nne, ili tumalize kabisa kule kwenye shina na kwenye matawi. Hatimaye sasa tutaangalia ustaarabu wa kuja kwenye ngazi ya jimbo na ngazi ya wadi. Lakini tunataka kuweka mitambo yetu vizuri.
Mafunzo hayo ya siku 6 yanawashirikisha makatibu 120 kwa ngazi ya wadi, matawi hadi mkoa, yakiangazia kuimarisha uongozi bora, uzalendo, itifaki kwa viongozi, utunzaji habari na kumbukumbu, na mbinu za kuzungumza na kushawishi watu kuendelea kujiunga na CCM. Jamila Faraji, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.